Tupo kwenye banda la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara, na leo hii ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025, maadhimisho ya 49 ya tumeshuhudia ufunguzi wa maadhimisho ya Sabasaba mwaka 2025. Maadhimisho haya ya 49, viongozi mbalimbali wa serikali walikuwepo hapa akiwemo Dr. Mwinyi, rais wa Serikali ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar, na tumeshuhudia viongozi wengine akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa kama nilivyokuambia mwanzo, nipo kwenye banda la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara. Imekuwa siku nzuri kwao kwa kupata tuzo leo. Tutafahamu tuzo hiyo na wamekuwa washindi wa kwanza. Kwa nini wamekuwa washindi wa kwanza na mengineyo mengi, ikiwemo fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika mkoa wa Manyara. Tutazifahamu kutokea hapa. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Ali Saleh Mokiwa. Nasimamia sehemu ya viwanda, biashara na uwekezaji mkoa wa Manyara, lakini niko hapa kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa, dada yangu Queen Sendiga na dada yangu katibu tawala Mariam Muhaji. Kwa sasa. Ni kweli kama ulivyosema, mkoa wetu umebahatika kupata tuzo kwa upande wa mamlaka za serikali za mitaa. Tumepata tuzo ya maandalizi bora kuwa mobilize na kusapoti wajasiriamali kushiriki haya maonyesho. Mkoa wetu umeonekana umefanya vizuri. Tunashukuru kwa hilo na nadhani mwakani tutajipanga vizuri zaidi ya hapa ili mkoa uendelee kung'aa, wajasiriamali kushiriki maonyesho. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sisi kwa wenzetu walivyotuona, na tunashukuru Mwenyezi Mungu ameona hilo. Ni kweli tulipambana kuhakikisha kwamba tunapata wajasiriamali wa kutosha kushiriki haya maonyesho.
Mkoa wa Manyara ni mkoa ambao una fursa mbalimbali. Ukitizama ufugaji, kilimo, biashara, hata masuala ya uchimbaji hususan madini ya Tanzanite. Tunataka tufahamu tuzo hii inakwenda kuamsha hisia gani katika chachu za maendeleo za mkoa?
Asante sana. Tuzo hii kwetu ni ya umuhimu sana kwa sababu tumeshiriki haya maonyesho ni mara ya pili sasa na tumeweza kufanikiwa kuipata hii. Na hii nadhani itakuwa chachu ya maandalizi ya maonyesho yanayokuja, kwa maana kwamba taasisi zote ambazo zinatokana na fursa tulizonazo kule mkoani Manyara kwenda kwenye utalii, uchimbaji madini, ufugaji, kilimo, uvuvi, viwanda, biashara, lakini na wajasiriamali wadogo wadogo. Tutawaandaa wale ambao wanaweza kuja, na mara nyingi tunatumia wale wakubwa. Kwa mfano pale mkoani kwetu tunatumia Multi Super Brand, ameweza kutusapoti. Tunahitaji tupate na wengine ambao wana silika na sifa kama zake waweze kusapoti ili tuwawezeshe wajasiriamali wadogo waweze kupanda sasa juu na wao wawe wafanyabiashara wa wakati. Tutashirikiana vizuri na wenzetu ili tuweze kama taasisi nyingine kama SIDO, kuna TBS, lakini kwa nguvu za viongozi wetu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa, hawa ndio imekuwa chachu kubwa sana kwetu sisi kuweza kuja hapa, kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitoa maelekezo, lazima mkoa wetu ukashiriki maonyesho ya Sabasaba na lazima tuwezeshe wajasiriamali wadogo wadogo na hasa wakina mama na vijana kuweza kuja kushiriki haya maonyesho. Kwa hiyo tutaendelea na moto ule ule kama maelekezo yaliyotolewa na viongozi wetu kwa kupitia katibu tawala wetu wa mkoa dada yangu Mariam Muhaji. Nadhani tutajitahidi tena kuhamasisha zaidi, na tayari nimeshapata maelekezo, tunatakiwa tufanye kikao cha mwanzo baada ya haya tu maonyesho, nadhani kuweza kujiweka sawa kwa ajili ya maonyesho yale yanayokuja.
Sawa, mmefanya vizuri sana katika maonyesho haya ya msimu huu, na umesema ni mara ya pili mmeweza kushiriki maonyesho ya msimu huu chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Yameonekana kuwa na mwitikio mkubwa sana, tofauti na tunasema kipindi kingine. Labda kwa mtizamo wako, unayaonaje maonyesho ya msimu huu? Kama mkoa, ushiriki wenu, mmeonaje maonyesho ya mwaka huu?
Kwa kweli maonyesho ya mwaka huu yamekuwa fantastic. Kimsingi naweza nikasema hivyo, ni ya kipekee sana kwa sababu mwaka jana hali haikuwa hivi. Safari hii hali ilivyokuwa, kwanza mahudhurio ya washiriki ni mengi, watazamaji na wanunuzi wa bidhaa mbalimbali wamekuwa ni wengi.
Kiasi kwamba kuanzia juzi, jana na leo watu wamekuwa wengi sana kwenye maonyesho haya. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa sana. Wenzetu wa TanTrade nadhani bado wana jukumu kubwa sana la kuendelea kuhamasisha, lakini inaonekana kama sasa uwanja umekuwa mdogo, barabara zimekuwa ndogo kutokana na mwitikio wa wajasiriamali walioweza kushiriki maonyesho hayo, wafanyabiashara wakati na wale wakubwa waliokuja. Mwitikio umekuwa mkubwa sana. Uwepo wa wanyamapori, lakini uwepo wa bidhaa mbalimbali ambazo zinaonekana kwamba zinaweza kutatua mahitaji ya jamii zimekuwa na kivutio kikubwa sana kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani na mikoa mingine pia kuja kushiriki maonyesho haya.
Sawa. Mkoa una fursa nyingi sana. Wadau sasa kupitia tuzo hii huenda labda ikaenda kuwastua hisia za wadau mbalimbali wa maendeleo katika nchi ya Tanzania, pengine na nje ya Tanzania. Fursa zipi za mkoa ambazo mmezipa kipaumbele kwa hivi sasa ili sasa wadau waweze kufahamu na washirikiane na nyie kwa pamoja?
Mkoa wa Manyara una fursa nyingi. Mkoa wa Manyara una fursa nyingi, lakini kwa sababu ni mkoa ambao sasa unakuwa kwa kasi, karibuni fursa zote zinapewa nafasi kwa ajili ya kushiriki maonyesho haya, lakini sio tu kushiriki maonyesho haya, kuweza sasa kuimeji kutokea kwa juu na kuanza kufanya shughuli zake za kiuchumi. Tunayo masuala ya utalii. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katibu tawala mkoa, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wote wanahamasisha uwekezaji katika mkoa wa Manyara, kwa maana kwamba zile fursa zimeshakuwa identified na tayari wanajaribu kutafuta namna ya kufanya sasa ule mzunguko wa fedha katika mkoa wa Manyara sasa ukue. Mkoa wetu unakosa hoteli kubwa kubwa pale mkoani. Kwa hiyo watalii wengi wanavyokuja wanakimbilia sana mkoa wa Arusha, lakini wasafiri wengi wanakimbilia Dodoma, wanakimbilia na pengine Singida kidogo. Sasa na sisi tukipata wawekezaji wakubwa kwenye maeneo haya, ya nadhani itakuwa ni sababu ya kukuza ule mzunguko wa fedha, lakini pia kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo kutokuana na uwepo wa fursa hii. Tuna uwanja ule mpira wa Kwaraa sasa hivi. Timu zetu za Simba na Yanga zinakuja pale. Kwa hiyo biashara zimekuwa na mwamko fulani kutokana na uwepo tu wa uwanja ule na uwepo wa ile timu. Tunashukuru sana, tumepata msukosuko, lakini timu yetu imeendelea, imerudi tena. Tunaomba Mwenyezi Mungu waendelee kuutumia uwanja wetu, kwa sababu uwepo wao utasababisha timu nyingine zije mkoani kwetu, na uwepo wa timu nyingi katika mkoa wetu maana yake na biashara nayo inaendelea kukua. Lakini sio hivyo tu, mkoa wa Manyara una vivutio vya kitalii, kuna mbuga ya Tarangire, lakini kuna mbuga ya Manyara ambayo tunashare na wenzetu wa Arusha. Pia hizi inasababisha wageni wengi waingie mkoani kwetu. Ingawa sasa tumekosa hoteli zile kubwa nzuri, lakini mkoa wa Manyara sasa hivi unahangaika, na tayari Mheshimiwa mkuu alishaitisha kikao, amehamasisha, kuna watu wamejitolea kujenga hoteli, wanajenga kumbi za mikutano. Tuna uhakika ndani ya miaka miwili mitatu mbele nadhani tutakaa vizuri mkoa wa Manyara na sisi. Dodoma, Arusha wakae sawa.
Dodoma?
Arusha wakae sawa. Hapa Manyara tupo mpaka tarehe 13. Bidhaa zilizopo hapa kwenye banda letu, na washauri wanaofuatilia TV hii waweze kuja kuangalia. Kuna mchele hapa kutoka Magugu. Huu mchele unaitwa Kula na Bwana. Mchele ni mtamu, ukipikwa nyumba 6 7 mbele wanasikia unavyonukia. Lakini tuna mikate na keki zilizopikwa na mboga mboga na maboga. Ziko hapa, ziko biskuti zilizopikwa na maharage. Waje.
Kwa majina naitwa Esther Yohana Majija, mimi ni mjasiriamali, natokea mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati mjini. Tumekuja hapa katika maonesho ya kimataifa ya Sabasaba kwa ajili ya kuweza kuonesha kile ambacho kinapatikana katika mkoa wetu wa Manyara, hususan katika wilaya ya Babati mji. Katika wilaya ya Babati mji ziko fursa mbalimbali, lakini tunao fursa ya ardhi. Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na ardhi nzuri ambayo inakubali mazao mengi. Na katika mazao hayo, hebu sisi tuangalie upande wa mazao yale ya nafaka. Na katika wilaya yetu ya Babati mjini ziko nafaka aina nyingi. Tuna nafaka za choroko, tuna nafaka za dengu, lakini pia tuna nafaka za mtama, ulezi na vitu kama hivyo. Lakini pia tuna maharage.
Sisi kama wajasiriamali binafsi nimejikita katika uongezaji wa thamani wa nafaka kama maharage, ambapo tunatumia maharage lishe, lakini pia tunajihusisha na usindikaji wa boga. Tunatumia boga lishe kuandaa ndazi, lakini pia tunaandaa mikate ya mchicha kwa kutumia zile mbegu za mchicha, tunaandaa mikate yake, na hii ni kwa sababu mbegu za mchicha zina virutubisho vingi kuliko nafaka yoyote ile ambayo inapatikana. Kwa kawaida mtu hawezi kula mchicha kila siku, ila anaweza akala kitafunwa kila siku. Kwa kupitia wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na lishe, walitupatia mafunzo katika kuongeza thamani ya bidhaa hizo. Vile vile tunaandaa bidhaa kwa kutumia zao la choroko. Kwa sisi tunaandaa keki za choroko ambazo ni nzuri pia kwa afya. Vile vile kwa kutumia haya maharage lishe tunaandaa biskuti ambazo ni nzuri kwa afya pia. Hizi ni biskuti ambazo tumeziandaa kwa kutumia unga wa lishe. Sasa ni kwa nini tunatumia hivi vyote? Tunatumia hivi vyote ili kuweza kuisaidia jamii yetu kuondokana na changamoto ya utapiamlo, lakini pia kuweza kuwaelimisha watu juu ya kula kwa afya. Asante.
Zaidi ya hapo, mkoa wetu umekuja na wajasiriamali ambao wameleta mafuta ya alizeti. Kuna mwenzetu Naki amekuja hapo anauza mafuta mazuri kabisa, yamekuwa double refined. Ni mafuta ya kisasa, ukiangalia ni safi, hayana cholesterol, ni mazuri kwa afya. Lakini bado tunazo bidhaa zinazotokana na mazao ya vitunguu swaumu. Tumeleta bidhaa zinazotokana na vitunguu swaumu na faida za mazao za bidhaa zile. Kwa hiyo nasisitiza wananchi wetu kuja na kushiriki kutembelea banda letu na kununua hizi bidhaa muhimu kwa afya.
Toka Manyara. Shukrani sana na asante kwa muda.
Haya, asante.
Hongera sana.